Nikaja nikakaa, tukakaa naye, mtoto akamaliza mwaka, akamuona mtoto dalili yake, sio yeye alijuaje, ndio alinikimbia. Ndio sasa hivi niko mimi mwenyewe, ndio alinikimbia. Mpaka sasa hivi sijui hata yuko wapi.
Na wakati uko hospitali aliendelea kukuhudumia?
Kipindi niko hospitalini ndio dalili ilianza kunani, hata kwa aje kuniona, hata kipindi nilikuwa operation hajaja kuniona, hata hajatuma hela, mimi niko hospitalini mama ndio kwa anakuja. Lakini hospitalini sijawahi kumuona hata siku moja. Mimi ndio mwenyewe.
Kwa ulipotoka hospitali kurudi nyumbani?
Ndio nirudi nyumbani, nikaja nikakaa siku mbili nasikia yuko kule, nikampigia simu akaniambia acha kunipigia makelele. Nikaja nikakaa naye, tukakaa tena, akaja siku mbili akarudi tena akaja akakaa, akaja akaangalia sio aliangaliaje mtoto. Ndio sasa akanitoroka akaondoka.
Baada ya mwaka. Kwa hiyo mtoto wako amepata matatizo baada ya mwaka kujifungua. Kwa hiyo ulimzaa akiwa mzima.
Mtoto nilimzaa kwa yupo mzima. Mpaka kwa nambeba hata naenda naye kuja bondeni mtoto kwa mzima. Ndio sijui alimuonaje, ndio akakimbia mpaka leo.
Kwa hiyo ukakimbia mtoto kwa sababu ana matatizo.
Sababu ana matatizo akanikimbia.
Na huyu mwanao sasa hivi ana umri gani?
Huyu wa kwangu, huyu mdogo.
Huyo wa mwisho ambaye huyu baba amemkimbia.
Huyu ana miaka 6. Nikabaki mimi mwenyewe na watoto wangu. Ndio nilisema hoja, ndio tuliachana naye mpaka sasa hivi. Hatuko naye. Nina watoto wangu tu.
Na huyu mwingine ambaye aliolewa na mwanamke mwingine ilikuwaje?
Huyu aliolewa na mwanamke mwingine, aliona na yeye maisha yanaisha mshinda. Akasema siwezi kukuolewa na mimi mwanamke mwingine. Mama aliniambia nakuja kwa mwanaume hamna mwanaume. Anakaa na yeye kumtesa tesa. Ile kwa kumtesa tesa na yeye akatoka akaondoka.
Na yeye alikuja kuoa
Nyumba ntupu.
nyumba ntovu. Kwa maana ya kwamba ni kwa maana ya kabila lenu hilo ni kwamba mwanamke ana uwezo wa kumuoa mwanamke mwenzie ili amzalie mtoto tu, lakini sio wakutane kuingiliana.
Amsalie mtoto. Amsalie watoto.
Na huyu aliyekuja kumuoa ina maana alikuwa anatafuta mtoto wa kiume.
Alikuwa anatafuta mtoto wa kiume, alikuwa anatafuta watoto maana yeye hana mtoto hata mmoja.
Alifanikiwa kupata mtoto wa kiume kwa maana ya mjukuu,
Alipata mchukuu alipata mtoto wa kiume.
alimpata mmoja.
Alipata mmoja na wa kike wawili.
Kwa hiyo alizaa watoto watatu, huyo mtoto wako.
Alizaa watoto watatu.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni bibi pia.
Mimi ni bibi. Mimi ni bibi.
Bado yuko anadumu kwenye hiyo ndoa yake.
Anaisha toka siku nyingi hayupo.
Na namna ambavyo wanaoana kivipi yani? Ina maana kisha kupa tu ile pesa, hakuna taratibu zozote ambazo zinafanyika au huwa inakuwaje?
Mimi bila aliniambia ana mtoto wake lakini anaumwa. Yeye anamchukua anampelekea mtoto wake, mimi nitaenda kuangalia maisha pale vile anakaa, yule rafiki yake akaniambia ukijua huyu mama anakaa pazuri, atazidi kukusaidia. Unajua mtu
Ina maana kuna mtu ambaye wewe unamfahamu ndo alikushawishi ukubalie huyo mama.
ndio aliniambia.
Sawa, nataka nijue katika kukubali kwenu katika hiyo nyumba ntovu hiyo ambayo mtu anachukuliwa na kwenda kuolewa, ni taratibu gani ambazo huwa zinafanyika pale mpaka mtoto anaenda kuolewa, mbali na ile hela ambayo ulikuwa umepatiwa? Labda kwa mfano, kwa mila zingine ama taratibu zingine, watatuma washenga, watakuja, wataleta barua ya posa, watu watakubaliana, itapangwa mahari, watu watakuja, watatoa mahari na itapangwa tarehe ya ndoa na kila mmoja atahusika. Hii nyumba ntovu, nyinyi taratibu zenu zinakuwaje?
Sasa vile yeye alikuja akapika, siku alikuja kama leo.
Ndio taratibu ambazo zinakuwa za hizo nyumba ntovu.
Sasa yeye alikuja sasa sio alistuka atajua nitajua hivi ana mtoto.
Mtoto.
Alikuja kama leo, akaniambia mimi kesho nitakuja kuchukua mkamwana wangu. Sasa mimi kwa sijui kinaendelea nini. Ule dada akaniambia huyu mama ni mtu mzuri ana mtoto, wewe mpe mkamwana aende akae naye. Sasa kupikia kama leo aje kesho aje sasa asubuhi jioni. Akaja anishamnunulia sanduku, akaja wakaja na mama wangapi watatu. Ndio walikuja tena mjumbe alikuja. Mjumbe akauliza hivi sasa wewe 300,000 kuna mtoto anaolewa 300,000. Akasema hiki kitaka kuchumba.
Kifunga uchumba, si ndio?
Hii sio ya kuoa. Hii ni kupumba mchumba. Hata akirudi huwezi kumtai huyu mama. Mmoja atoa mali. Hii ni nani tu. Tukaandikiana wakachukuana wakaenda na mapikipiki. Ndio hivi.
Kwa hiyo ni taratibu ni hizo. Sio kwamba labda anatumwa mshenga anakuja kutoa barua.
Mjenga hajaja.
Ndio yeye alikuja siku hii ndio alikuja.
Sawa. Taratibu za kimila za kwenu za kuoa kwamba mimi ndo niko, wewe si mtu wa Mara na hizi taratibu si huwa zinajulikana.
Taratibu za kimila.
Nataka nijue taratibu zenu za hiyo nyumba ntovu, namna ambavyo watu mpaka inamfikia mpaka anakuja anaolewa, huwa mna taratibu za kutuma mshenga anakuja kama makabila mengine ama watu wengine, au huwa inakuwaje? Nataka nijue ili msikilizaji ambaye anakusikiliza na mtu ambaye anakuangalia aweze kufahamu nyumba ntovu ni nini kwa wale wakazi wa Mara. Nyinyi mnaelewa, lakini kuna mwingine ambaye si mtu wa Mara, akisikia kwamba huyu ameoa mwanamke mwenzie, mtu anabaki anashangaa kwamba he, ameoa mwanamke mwenzie, amemuoaje?
Aelewe.
Kwa taratibu zenu za mahari zikoje?
Taratibu za mahali kama unaolewa nyumba ntovu, vile inakuja, kuna mtu anakuja, mnaongea naye. Bila kuongea naye, mnakubaliana. Kama anachipanga anamtuma mtu, ndio analeta nini? Nani ya uchumba. Lakini huyu hajafanya hivi yeye. Yeye hajafanya hivi. Ndio mimi najua mila yetu ndio ipo hivi.
Na watu wanapika pale.
Watu wanapika, tunapika tunakula, hata uji mtu anakorogewa uji, anaenda nao.
Uji wa aina gani?
Uji wa ulezi.
Ni lazima.
Ni lazima.
Kwa hiyo wale wazee wa kimila pia wanakuwepo pale.
Wasee wapo wanakuja wanakula na wenyewe hata sota ugali wanakula.
Wanakula nini?
Na ugali masota, sota sota.
Masota ni nini? Soda. Kasheshe.
Ndio wanakuja, wanakula, wanakunywa nani, wanakula na toko.
Togwa.
Wanaondoka. Hii ndio mila yetu.
Togwa ni asili ya Mara. Na ulezi pia ni asili ya Mara. Kwa lazima kuwe na uji wa ulezi, kuwe na togwa pia. Na wanaleta nini kwenye vitu vya kimila? Kwa sababu kuna ile kifunga uchumba, mtu atakuja atakwambia blanketi la bibi, sio viatu, koti, sio nini.
Anakuletea kuna kisufuria likubwa kama vile beseni na nani na kitenge na nani na ili nani blanketi.
Blanketi.
Ndio anakuletea. Ndio anakuja nao, anakuja anakupa, wanajua mtoto wako anaolewa.
Na zile hela anapewa mwenyewe mhusika anayeolewa au anachukua wale wazee wa kimila?
Wale ule kama una baba yako ndio anachukua. Wase kaka yako ndio anachukua.
Kwa hiyo yeye hakufanya hivyo.
Yeye hajafanya hivi.
Kwa hiyo alikuja tu kufunga kifunga uchumba kwa shilingi 300,000. Akamchukua mtoto wako.
Mtu
Na mtoto wako alikuwa radhi kwenda kuolewa? Alikuwa yuko tayari kwa kwenda kuolewa au wewe ndio ulimlazimisha kutokana na ugumu wa maisha uliokuwa nao?
Mimi ndo nilijua, niliona kale kahela kakanisaidia, nikaweka kahela katanisaidia.
Kwa hiyo uliingia tamaa.
Mimi ukweli kusema hali ukweli niliingia tamaa kale kahela katafanyaje? Katanisaidia hata watoto waende shule niwanunulie hata nguo za shule. Nikasema ngoja mtoto wangu aolewe. Wakaniambia ukienda mpaka mwenyewe utafurahi mtoto wako anakaa vizuri.
Na ulishawahi kufika?
Kuna kipindi kingine niliendapo. Nilienda lakini mimi nilienda nikakuwa mtoto wangu yupo. Nilienda kwa anaumwa. Akanipigia simu, mama naumwa, ndio nilienda. Nilienda nikakaa, ule mama tukaongea nikamwambia mkwe wangu yuko wapi? Mkwe wangu akatoka. Hasa ni mtoto akaniambia mama, mimi niko sijaolewa na mwanaume.
Kwa hiyo haja za kimwili alikuwa anatafutiwa mwanaume mwingine.
Nilikuwa nitafutiwe mwanaume.
Yeye yule mwanamume aliyemuoa ndo alikuwa anamtafutia wanaume. Yule mama sasa ndo alikuwa anamtafutia wanaume.
Mwana, yule asaye apate watoto.
Na baada ya hapo ikawaje maisha huko kwa mtoto wako?
Maisha tena na mwenyewe alienda kule akamshinda kwanza kuona anamgombeza anamtukana.
Kwa nini alikuwa anamtukana? Au labda kuna kitu alikuwa anakosea?
Sasa siwezi mtoto alisema mama mimi sikosei, hata akawa anasema inuka muende kujiuza na mama yako. Sio mama yako yupo huko, aenda mjiuze na mama yako. Sasa mtoto akaona yale matusi ya kunitukana sio mazuri, anamtukana mpaka ananitamba ni mimi, sio mazuri. Mtoto akabidi aondoke.
Na sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi yupo huko nani? Yupo huko Dar es Salaam humu humu.
Kwa hiyo ulikuwa unazungumza nini, unawaambia nini jamii ambao wanakutazama na kukusikiliza sasa hivi, ikiwa umepita katika mikasa ya namna hiyo na mpaka sasa hivi unaishi mwenyewe? Hapo unalipa chumba bei gani?
Huko tuseme nilichukua chumba na sebule. Tuseme bado tulikubaliana huko 25 na huko 25 ndio nalipia.
Kwa hiyo ni 50,000 unalipa. Sio 40,000.
Nalipa kwa miezi mitatu. Achukue mwezi mmoja.
Kwa miezi mitatu mitatu.
Na anachukua mitatu mitatu, achukue mmoja.
Kwa hiyo ni 150,000. Okay.
Ndio tena mtoto huyo akaumwa. Nikaenda hospitalini. Nikachukua nani Nikasema nitafanyaje hospitalini kule kutoka hospitalini mpaka nilikaa kama mwezi mzima. Ndio nilikaa hospitalini. Nikachukua TV nikamwambia niuzie kale ka TV niongezee nitokee hospitalini. Ndio niliuziwa. Nikauziwa na nani hii na kotoro nyingine wakanitoa hospitalini. Sasa hivi ndio niko natembeza mboga.
Na mtoto mgongoni.
Na mtoto mgongoni.
Hatembei, hali.
Hatembei, hakai, hata kuomba kitu hawezi kuomba. Ukiona una kikombe hivi analia. Unajua ana kiu. Unachukua maji unampa. Unachukua chakula zake hali nani hii hali ugali. Ukimpa ugali anakuangalia. Mpaka umpanue ule mdomo unampa chakula.
Kwa hiyo anakula nini sasa?
Yeye kitu kyake ni maziwa na ndizi na mchele pokopoko ndio vitu vyake.
Na unamlisha kawaida au ni lazima umsagie anakuwa na
Vile chile chakula mpaka nikoroge kabisa nani ube kama nani kama siwezi kumpa hivi hivi.
uji?
Hawezi kula.
Familia ya huyo mwanaume ambaye umezaa naye iko wapi?
Yupo kijijini.
Ulishawahi kuwafuata?
Niliwaambia wakanitukana.
Walikwambiaje?
Aliniambia tena ukome sitaki unampigia mtoto wetu simu.
Lakini mwanzo wakati mnakaa ulikuwa unawaona.
Kwa kuja huko kwa waje, yeye kwa yupo kijijini, wenyewe kwa hapo kijijini kwa tunapigiana simu. Lakini kuanzia aende huko ndio basi.
Huyu uleza naye mtoto wa mwisho, si ndio? Kwa hiyo unawaambia nini Watanzania?
Mimi naomba wanisaidie wanipe msaada.
Msaada wa aina gani?
Mimi hata wakinipa kinani hata wanitafutie bima
Ya mtoto.
ya mtoto. Hata wakinisaidia hata wanipe kiti cha kukalia. Nitakuwa nakuja namkalisha. Maana yeye ni kulala tu dadangu. Mpaka nimchukue nikitoka kwenye mboga nije nimweke huko. Wakinipa bima na kiti na vitu vingine hata pambasi yenyewe nanunua pambasi yake hizi hapa kila siku nanunua. Wanisaidie.
Tunaweza tukamuona huyo mtoto.
Huyu ndio mtoto ana miaka 6, ndio mgonjwa, ndio hakai, ndio hatembei, hata kula kwenyewe hali mpaka nimlishe. Nina machanga mengi, mnaomba mnisaidie. Nikimuona hivi mpaka mwenyewe nalia. Nabeba beseni na mtoto mgongoni. Naenda kuuza mboga. Mpaka sasa hivi kama huko anaumwa, hajala kitu tangu asubuhi. Kahela kote kwa ninako ndio nilimpelekea jana hospitalini. Mpaka hata sijui atakula nini mpaka sasa hivi. Hamna kitu cha kula. Naomba mnisaidie.
Haya, msikilizaji ambao unanisikiliza, basi tutawasiliana hapa hapa kupitia Crown Media na tutatoa nambari za simu za kuweza kumsaidia huyu mama ili aweze kupata hata angalau bima ya mtoto. Lakini mbali na bima ya mtoto, tumsaidie huyu mama tuweze kumwezesha kwa namna gani ataweza kupata hata pesa ya mtaji kuweza kukuza mtaji wake wa hizo mboga mboga. Hata akipata genge. Genge kwani bei gani? Mtaji wa genge unaweza ukafika bei gani?
Mtaji wa genge.
Tuna uzoefu na biashara ya genge.
Sasa kama ninao sio nakaa kwenye genge kule kuliko kutembea na mtoto mgongoni.
Mtaji wa genge ni bei gani?
Mtaji wa genge ukweli sijui kama ni 100,000, siwezi kujua ukweli dadangu. Sijui ni shilingi ngapi. Maana sasa hivi nyanya zinaisha panda bei, kila kitu sasa hivi kinaisha panda bei.
Biashara gani hiyo ambayo unamudu unaweza ukaifanya kama tutazungumza na Watanzania wakaweza kukuchangia, kukusaidia at least upate chochote na wewe uweze kujikwamua kutoka katika maisha haya magumu, angalau uweze pia hata kujimudu katika yale matatizo madogo madogo.
Mimi hata nikipata genge, nikipata hata mtaji nichukue mkani nauzia huko,
Biashara ya mkaa pia unaiweza?
naiweza.
Ulishawahi kuifanya?
Kuliko kuwa natembea na mtoto juani.
Mtanzania mwenzangu, kama utakuwa umeguswa na kisa cha mama huyu ambaye amejieleza kwa uzuri kabisa, yoyote yule mwenye chochote kile, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 2000, yani itakuwa vizuri kama tutamchangia alafu tumsaidie aweze kupata mtaji, lakini mbali na mtaji pia aweze kujikimu katika kumtunza mtoto ambaye unamuona hatembei, hawezi kula vizuri na ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 6.